Siku moja nilienda mahali tu, tena nilikimbia, sikuaga na bishop wangu hajui. Niliitwa tu mahali, kaenda kufanya huduma kimya kimya. Sasa wakati tuko pale tukaletewa chai, sema chai. Ile chai ilipoletwa, walipomimina chai kwenye kikombe changu, kikombe changu kilipiga basti mzinga wa maana, kikabaki vipande vipande, chenga. Ndani yangu namuuliza Mungu kulikoni? Ananiambia shida sio chai, shida ni kikombe. Shida ni kikombe. Sasa ili ufanikiwe katika hilo, usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Agiza kikombe kingine wakuwekee chai. Chai haina shida, shida ni kwenye kikombe. Kuna watu wengi wamepata shida walipoingia kwenye madhabahu za nyumba za watu, wakapewa vyakula vikaleta shida kwenye maisha yao. Wao ulikula kawaida tu, lakini kumbe baada ya kula likawa lango la magonjwa, likawa lango la maumivu, likawa lango la ndoa kuvunjika, likawa lango la uchumi kuharibika, likawa lango la mafarakano na magomvi. Lakini shida kikombe, kikombe. Yesu anasema, Bwana, kama ikikupendeza niondolee kikombe hiki, niondolee kikombe hiki. Lakini akasema si kama niombavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Kikombe sio kikombe kwa jinsi ya kibinadamu. Kikombe ni kile ulichokibeba ndani yako, mzigo wa Mungu. Unapoenda nao mahali unaleta shida katikati ya madhabahu nyingine, na wao wanatafuta techniques ya kukuataki. Lazima uwe macho mteule, usipende kubugia bugia. Madhabahu za shetani zinakutafuta. Linda madhabahu ya Bwana kwa kutokula ngam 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 ngam. Acha kula kula ovyo, acha kula kula ovyo, acha kula kula ovyo. Hapo Yesu anasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Yaani yule unayemwamini sana, huyo huyo anatumika. Huyo huyo. Huyo unayemwamini sana na kumpenda, huyo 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 anatumika. Uwe macho mteule. Uwe macho mteule. Roho wa Mungu akupe macho. Na kwa maana hii sisemi kwamba watu waanze kukataana, hapana. Nasema uwe macho katika roho. Hata kama ni mimi nakuhubiria, nimekuletea kitu, muulize kwanza Bwana, mchungaji huyu kaniletea, je, jambo hili ni jema? Inawezekana dakika 10 tu kumbe nimekengeuka, japo haitakuwa hivyo. Usikubali kubali vitu, lazima umuulize Bwana kwanza. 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 Wengi wamezurika, wengi sana. Kansa zimepatikana hapo. Kansa imepatikana hapo. Kikombe hicho wengine kimewaponza, wamepata mpaka ukimwi. Hawakupenda. Kapewa kikombe kanywa, kapoteza fahamu, watu wakamtumia ndivyo sivyo. Anakuja kustuka, magonjwa juu. Kikombe. Lazima tubadilike kama kanisa. Shetani hacheki na sisi. Lazima na sisi tumkunjie ndita. Hapa lazima kieleweke. Madhabahu hii ya mlima wa moto, lazima tuwashe moto wa Bwana. Lazima tumteketeze kwa jina moja ama lingine. Lazima tumwangamize kwa viapo vyake. Lazima tumuunguze. Nasema hata kama ameweka mipaka, hiyo mipaka yake tunaiharibu. Nasema hata kama ameweka rangi, rangi zake tunaziharibu. Maana Bwana ametupa neema. Tunaye shujaa katika madhabahu hii ambaye Bwana anamtumia. Lazima vifungo vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama ulikula kitu kikaleta shida, leo lazima kiondoke. Leo lazima kiondoke. Nasema leo lazima kiondoke kwa jina la Yesu. Nasema leo lazima kikuachie kwa jina la Yesu. Haijalishi ulikula wapi ikaleta shida katika madhabahu ya Bwana ndani yako, lazima leo kikuachie. Wengine walipokunywa tu mimba zilitoka, mimba ikaharibika. Kikombe. Wengine walikimbilia kikombe cha babu. Ilikuwa ni madhabahu kamili. Wao wanaona kikombe, kumbe sio kikombe, ni madhabahu kamili. Na asilimia kubwa ambao walikunywa kule, asilimia kubwa sio wote, walikufa kabla ya wakati. Asilimia kubwa. Huwezi kuchanganya madhabahu ya Mungu na madhabahu ya mashetani. Watu wakaanza kuliana jina la Yesu kama si kitu tena.
Wakaanza kuona kikombe cha babu ndo kitu. Mungu akawaletea infection kati yao. Wakatafuta mchawi hawakumuona. Shida hawakujua madhabahu ilibeba ishara ya kikombe, ikatema cheche kwenye miili yao, ikaleta shida kwenye maisha yao. Lakini litukuzwe jina la Bwana. Mchana wa leo kila madhabahu, iwe ilipita kwenye kikombe au ilipita kwenye chakula au ilipita kwenye sahani au ilipita kwenye ardhi au ilipita kwenye mashuka au kwenye kitanda au kwenye gari, leo lazima ipasuke tena, lazima ipasuke tena. Hakuna masalia hapa, hakuna masalia hapa, lazima ipasuke, lazima ipasuke. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndilo somo linalosema uwe hodari na moyo wa ushujaa katika Bwana. Lazima uzingatie vitu hivi, na wewe utaanza kumuona Mungu katika viwango vya tofauti. Jumapili hii ni maombi yangu kwa neema ambayo Mungu amempa mtumishi wake Bishop Rose Mgeta, Bwana akalete mabadiliko makubwa. Unapokwenda kushughulikia madhabahu ziko za kifamilia hazijaisha, shughulikia kisawasawa, shughulikia kisawasawa. Ushuhuda wa mwisho, siku moja niwe kutoa hapo ushuhuda. Nilikuwa na maombi. Sasa bahati mbaya nyakati hizo mama yangu alikuwa hajaokoka, hajamjua Yesu. Wakati ninaomba, Mungu akanionyesha kiti anachokalia. Aliwahi kununuliwa na ndugu yake, kumbe hakikuwa kiti sawa. Mama wakawa wamemkalia kweli kweli, kapigika kweli kweli, hatujui shida ni nini. Nikiwa naomba yale maombi, dakika 30 baadaye mama anapiga simu anasema, mwanangu, kuna kitu cha ajabu kimetokea. Namuuliza nini? Anasema imepiga radi kubwa, kiti nilichokalia kimevunjika kabisa, lakini mimi sikuumia hata sehemu moja, naomba uniombee. Nikamwambia kuto kuumia kwako nilikuwa nakuombea. Shetani alikupangia mabaya, lakini Bwana amekusaidia. Ndio maana Biblia ikasema walinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana amenisaidia. Nikaona msaada kwa mama yangu, nikaona msaada kwa mama yangu, akamponya na mauti ambayo shetani alikusudia. Mchana wa leo Bwana anakwenda kuondoa kila kigoda kilichokukalia kinyume, kinakwenda kupasuka. Hiyo madhabahu ya kigoda inakwenda kupasuka, inakwenda kukuachia, inakwenda kuvunjika katika jina la Yesu. Hebu simama juu, simama juu, simama juu, simama juu. Ay, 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 ay. Nione watu, nione watu, nione watu, nione watu wanaopambana, wanaopambana, wanaoipiga hiyo madhabahu. Haijalishi, haijalishi ni kigoda au ni kiti, haijalishi ni kikombe, haijalishi ni chochote kile. Hebu pasua, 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 pasua. Ishike moto, ishike moto, ishike moto. Ya, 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 ya.
Jina la Yesu.
Ya, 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 ya.
Pasua, pasua, pasua. Vunja hiyo madhabahu.
Pasuka.
Ivunje, ivunje, ivunje.
Shika moto, shika moto, shika moto.
Inavunjika, inavunjika. Kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Hao wanaoanguka walete mbele, walete mbele, walete mbele.
Huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto, huo ni moto. Moto unatembea, moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu, shika moto haraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.